Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona ni safari hii ya kuondoka shehe, ambapo anaelekea sasa katika usafiri wake kwa ajili ya kupanda na kuondoka. Na kama hivi ambavyo unaona kila mmoja akiwa yeye anataka amshike Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anahitimisha. Sheikh, leo unaonekana umechoka kuliko siku zote, labda kwa nini leo imekuwa ni tofauti kidogo?
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wallahi tunachoka sana. Tunachoka sana kwa sababu tunatumia muda mwingi sana kwa kuwafanzia watu dua. Tumia time nyingi sana kuwafanzia watu dua. Kwa hiyo na leo pia tumewahi kumaliza kongamano kwa sababu niko sehemu nyingi sana nahitajika. Afya yangu kama unavyoiona na sauti mpaka imekuwa mkabara sauti toka asubuhi, niko busy sana nafanza dua. Kwa hiyo nasema tumelifunga kongamano na mimi leo ndo mwisho wangu. Nadhani inshallah tutakutana Jumamosi katika kuweza kuhitimisha. Kesho nitakuwa sipo katika kongamano, sitokuwepo mimi. Kongamano binafsi nimelifunga siku ya leo. Kwa hiyo inshallah nataka kidogo nikapate mapumziko. Kama unavyosikia sauti hii ishakuwa mkabara kabisa.
Na Sheikh, jana ulitoa tangazo leo kukutana na watu mmoja mmoja wakiwa wamefanya hivyo. Idadi imekuwa ni nyingi sana, mwitikio umekuwa mkubwa sana, na nadhani umeona nao karibu nusu tu ama robo ya watu ambao wametaka uonane nao. Hii inakuwaje Sheikh?
Subhanallah. Watu wamekuwa wengi mpaka wengine hawakupata fursa ya kuonana mmoja baada ya mmoja. Na nakuja huku naacha watu zawiani, nahitajika nchi mbalimbali ambazo inabidi niende, lakini pia nahitajika mikoa mbalimbali ambayo inabidi niende kuwafanzia watu dua, kuwafanzia watu dua, maskuli mbalimbali nahitajika ni kuwafanzie watoto dua ili waweze kufaulu. Watu wengi sana wanatamani kukutana na mie, subhanallah. Kwa hiyo nahitajika mahala pengi sana, bali hapa tunasema ni kwa Alimboa. Baada ya kualimboa, watu wa mikoani wajiandae, watu wa Nairobi wajiandae, watu wa Mombasa wajiandae, watu wa South Africa wajiandae, watu wa Oman wajiandae. Wallahi nahitajika mahala pengi sana kuweza kwenda kufanza dua, nahitajika mikoa mingi sana kuweza kufika kuwafungua watu wa mikoani. Kithirisheni sana maombi, nitakuja kuhakikisha kwamba mnabaki katika hali nzuri kabisa, mnaondokana na maradhi.
Sheikh Sharif Firdaus, nikutakie usiku mwema, lakini pia nikutakie mapumziko yaliyo mema. Usiku mwema. Mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa tunahitimisha hivyo, ni Sheikh Sharif Firdaus akiwa amehitimisha hivyo, na akiwa ndio hivyo anaondoka, ana mikono hii akiwa amepeana mikono na watoto, na usafiri sasa ndio huu ukiwa unaondoka, Sheikh Sharif Firdaus akiwa anaondoka hivyo. Mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona, yani kila mmoja yeye anataka ashikwe, kila mmoja anataka ashikwe na Sheikh Sharifu. Nishike mimi shekhe, nishike mimi shekhe, nifanyie dua, niombee kwa Mwenyezi Mungu. Basi kila mmoja hivi ambavyo unaona naweza kusema wanamnyang'anyia shekhe. Kila mmoja anataka yeye ashikwe, kila mmoja anataka yeye ashikwe walau apate zile baraka za shekhe, na wengi wakiwa wanashikwa katika mazingira haya ambayo yaona mtazamaji wa Firdaus TV. Na tunasema tu katika hali ya kawaida, hiyo sio hali yako, hiyo sio hali yako. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Shehe akiwa ametoka hapo, na kama hivyo ambavyo unaona watu wanamgombea, watu wanamgombea shehe, kila mmoja anataka yeye aweze kushikwa kichwa na shehe. Na shehe kwa yale mapenzi alionayo, ametoka kwenye kioo, anawashika watu, anawashika watu kama hivi ambavyo unaona wenye watoto wadogo wakiwa wamebanwa, wengine hali ndio kama hizi ambazo unaziona kwamba kila mmoja yeye anataka ashikwe, kila mmoja yeye anataka ashikwe, shehe, shehe nishike, shehe nishike, shehe nishike. Watu wakiwa wana watoto wachanga, wana watoto wadogo.
Hali ndio kama hii. Sio hii mtazamaji, hizi sio vurugu, hizi sio vurugu, hizi sio vurugu, bali kila mmoja yeye anataka ashikwe. Kila mmoja anaomba ashikwe, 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 shehe nishike mkono, shehe nishike kichwa. Basi hali ndio kama hivyo ambavyo unaiona. Mtazamaji wa Firdaus TV, nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na gari ikiwa inaondoka hivyo, wenzangu ambao wanashirikiana nao crew nzima ya Firdaus TV, tuko hapa, kamera namba 1 ikiwa imeshikwa na editor Awadhi, lakini kamera namba 2 na msimamizi wa matangazo haya ni director Vasha, bila kusahau msimulizi mwenzangu ni Heri Mpinga Shari. Tuko naye kwa pamoja na watoto wakiwa na, hebu sikiliza kwanza hivyo wanavyoimba. Tunamtaka shehe wetu, tunamtaka shehe wetu. Ndivyo wanavyoendelea kuhanikiza kuimba katika haya ambayo 1 na 2 wana wamama hawa wanaendelea kuimba kuomba mama, mama nishike mimi shehe, nishike mimi shehe, nifanzie dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama hivyo ambavyo unaona kwa mbali gari ikiwa inaondoka taratibu taratibu maeneo haya ya Kiwalani Mtipesa, shekhe akiwa amehitimisha ndani ya siku 14 viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa jijini Dar es Salaam, ambapo Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri akiwa ndio anaondoka namna hiyo. Lakini pia kwa wewe ambaye unaasibiwa na matatizo ya kijini, matatizo ya kisheitani, matatizo ya siri, basi Sheikh Sharif Firdausi yupo kwa ajili yako. Fika kituoni pale Kongowe kwa Mkolea, mara tu unapokuwa unatokea Mbagala kuelekea Kisemvule ama Vikindu, shuka Kongowe kwa Mkolea. Kituo kipo wazi siku zote isipokuwa siku ya Ijumaa. Lakini pia Jumatano ni siku maalum, siku ya Jungu. Siku ya Jungu inakuwa ni siku maalum ya Jumatano.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ni jambo kubwa sana na adhim sana leo tumelifunga kongamano letu. Nasema bado niko na nyie watu wa Kiwalani, nilikupendeni sana na nilitamani kuendelea kubaki hapa Kiwalani, lakini wallahi hali yangu waitizama, sauti imeshakwisha kauka, subhanallah. Nahitajika na heli maandalizi kwamba ya kongamano jingine hapa hapa katika ardhi ya Dar es Salaam kwa Alimboa inshallah, na nitakuwepo na kongamano kubwa inshallah. Vijana wangu wa media inshallah watakufahamisheni inshallah. Wallahi watu wanalia, wengine wanalia kwa kuondoka kwangu. Hii hali inaniaffect sana. Wallahi nahuzunika sana kuona watu wakiendelea kulia kwa kuondoka kwangu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mkubwa, atatukutanisha inshallah.
Naitwa Suleiman Saidi.
Umehudhuria kwenye kongamano hili la dua?
Nimehudhuria kwenye kongamano mpaka hivi sasa tunaondoka, tunamshukuru Allah.
Unaonaje shekhe wakati anaondoka kama hivi?
Nimeona kuna maneno mazuri ambayo yanatufanya sisi binadamu tuamke, tuwe na mwamko wa kumjali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kongamano hili lililofanyika. Naomba Sheikh Firdaus atutembelee tena kwa siku nyingine tena. Kwa hiyo
Na umati umekuwa mkubwa wa watu kama hivi ambavyo mnaona nyinyi wana Kiwalani, lakini mbali na hayo watoto hawa wanaendelea kuimba tunamtaka shehe wetu, tunamtaka shehe wetu. Tukio hili unalichukuliaje?
Na mimi nachukulia tukio la jema kutokana na mazingira yale ambayo yanatuweka sawa si binadamu kuwa tumkumbuke Mungu. Kwa hiyo kufika hapo mimi namshukuru sana ni Sheikh Firdaus aweze kututembelea tena Kiwalani.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa tuna ni usiku mwingi sasa, shekhe tayari ametoka katika maeneo haya, anaelekea sasa kwenda kupumzika, maana tumemwona hata akiwa pale jukwani.
Haya, haina shida.
Labda mama tuanze na wewe, jina lako nani?
Ninaitwa Hadija Baruti.
Umekuja kwenye kongamano hili na shehe ndo anaondoka. Kwanza unajisikiaje shehe anaondoka?
Yaani najisikia raha safa, tamani arudi, yani arudi, endelee kurudi. Tumechoka mateso.
Uchawi upo Kiwalani hamna?
Yaani upo tunateseka, tunateseka sana.
Lakini dua hizi ndani ya siku 14 umenufaika nazo vipi?
Kwa kweli imetufungua, tunaona wepesi katika maisha yetu na katika mwili wetu.
Tunaomba endelee kuja, endelee kutufungua.
Yale mapaka kulialia usiku, kugongewa madirisha.
Nashukuru Mungu mapaka hata milangoni imepungua.
Na katika kongamano hili tumebahatika wa mama wenzio wawili kuiona haki na kuamua kubadilisha dini. Hili umelichukuliaje?
Yaani mimi ni Muislamu haswa, nahitaji shehe anavyofundisha aendelee kunifungua. Kuna baadhi ya dua na mimi sizifahamu, nipate kuzifahamu.
Nikushukuru.
Amina.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambavyo unaona ni usiku huu umati mkubwa wa watu wakiwa wanamsindikiza shehe. Tunamtaka shehe wetu, tunamtaka shehe wetu, tunamtaka shehe wetu, na bado gari imezungukwa, hii gari imezungukwa na watu kadha wa kadha wakiwa wao wanahakikisha kwamba mambo haya yako hivi. Lakini kama hiyo haitoshi, mambo ni mengi na muda wenyewe unakuwa sio mkubwa sana, muda ni mchache. Wamama kama hivi ambavyo unawaona hawa, hali kwa kweli ni nzito kidogo, hali ni nzito, lakini sio ya kuchukiza mtu, bali kwamba kila mmoja yeye ana hamu na shehe, ana hamu na shehe katika kuhakikisha moja na mbili majambo haya yanakuwa yako hivi. Lakini yote kwa yote, upande wa ulinzi, labda Captain Fei, leo hali imekuwa tofauti kidogo.
Na
Watu ni wengi na asilimia kubwa kama vile wanaisukuma gari kwa mikono. Hili kwenu likoje?
kwa kweli usalama mpaka sasa tunasema huko 50 bwana. 50 kwa 50. Maana shehe mwenyewe ameruhusu kwamba watu wamsindikize. Ni mapenzi ya watu pia, kwa sababu watu pia wanampenda shehe. Kwa hiyo sisi pia hiyo hatuwezi kuzuia. Tunachoangalia ni usalama wake tu, kwamba awe katika hali ya usalama, watu wana furaha, huwezi kuwazuia watu kusukuma gari, huwezi kuwazuia watu kumuimba shehe. Unasikia tunamtaka shehe wetu, hawasemi tunamtaka bodyguard. Wangesema wanamtaka mimi mama. Bwana wanamtaka shehe. Bwana usalama, tunasema shehe yupo katika hali ya usalama.
Bana, naona nenda kidogo angalia jukumu lilivyo. Nikuruhusu.
Jukumu ni zito.
Lakini pia usalama umeimarishwa pande zote, kulia na kushoto, na mambo yanakwenda yakiwa mtulivu kabisa. Nyuma yangu kama vigari ambavyo yanakuja taratibu, lakini pia vumbi likiwa linatimka hivi. Muda umekwenda sana, muda umekwenda sana, ni usiku mwingi saizi, takribani saa 4:30 hivi tunaelekea maeneo haya. Wenzangu ambao nimeshirikiana nao crew nzima ya Firdaus TV kutokea kule Kongowe kwa Mkoea, mbali na director Vasha ambaye ndio msimamizi wa haya, kamera namba 1 ikishikwa na kijana Awadhi. Msimulizi mwenzangu ni Heri Mpinga Shari. Sauti unaisikia ni sauti ya komredi wako Mungia bin Mungia kutokea eneo hili la Kiwalani. Na sasa hapa tunafika katika kona hii ya kwa Biti Msa. Kona hii ya kwa Biti Msa ambapo sasa ndio rasmi msafara wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri utaondoka kuelekea katika mapumziko yake kule Kongowe, Kongowe kwa Mkoea. Na gari ndio hii sasa ambayo inaondoka. Hapa ni eneo la kwa Biti Msa, eneo la kwa Biti Msa hili, na nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Mimi ni Sheikh Mungia nikisaini out nikwambie wabillahi taufiki, usiku mwema.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.